Na kama nisipolisema kitu, poleni sana, poleni sana, poleni sana kina baba. Nisipolisema, nilizungumza swala la mkuu wa mkoa wa Tanga, nikasema na Mheshimiwa Kalisa, jambo hili kubwa ambalo mmelifanya kwa niaba yetu sisi mkoa. Asanteni sana.
Ikiongozwa na mkuu wa mkoa na viongozi wote. Tutapita huku niliko, tutaanza.
Tuombe.
Ndugu viongozi na ndugu waombolezaji, msiba huu ni msiba mkubwa ambao hauwezi kuelezeka. Yaani hata tukieleza namna gani, majonzi yetu ni makubwa sana. Ndugu viongozi, mara baada ya tukio hili, Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan alitoa pole kwa ndugu, jamaa na marafiki na wananchi wote wa Tanzania kwa ajili ya msiba huu. Msiba huu kama walivyoeleza watangulizi ni msiba mkubwa ambao haufanani, na ndio maana Mheshimiwa Rais akasema msiba huu ni msiba wa taifa, na serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ambayo Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan anaiongoza akasema huduma na shughuli zote za mazishi zitachukuliwa na serikali. Lakini nataka niseme msiba huu ni wa mkoa wa Kilimanjaro. Hao wote ambao tumewalaza hapa, hawa wanatoka hapa Rombo, lakini kuna wengine watatu tunawazika pale Himo, lakini kuna mmoja naye anazikwa kule Kilema. Kwa hiyo tunayo majonzi makubwa sisi wana Kilimanjaro, na tunachotakiwa sasa sisi ni kumuomba sana Mungu. Viongozi wa dini mtusaidie sana kufanya maombi makubwa kwenye nyumba zetu za ibada. Tufanye maombi makubwa makanisani, tufanye maombi makubwa misikitini, lakini pia na sisi wananchi wenyewe mmoja mmoja. Niseme na niwaombe viongozi wetu wa jeshi la polisi kiongozwa na kamanda wa polisi wa mkoa ambaye yuko hapa na wajumbe wa kamati ya usalama ya mkoa. Hebu jamani, tujitahidi huko barabarani, madereva hawa tuwaambie, kwa sababu kazi ya udereva ni kazi pia ya taaluma kama taaluma nyingine. Sasa unapobeba watu ama umebeba mzigo, unatakiwa uende taratibu na kufuata sheria. Tumeweka vibao barabarani, tumeweka vibao kwenye kona, tumeweka vibao kwenye madaraja, lakini bado madereva hawaelewi, hawasikii. Kwa hiyo wanatupa shida sana, na matokeo yake sasa ndio haya tunayoyaona hapa. Ukoo wa ndugu zetu kina Mrema wanapoteza ndugu zao watano sita kwa wakati mmoja. Lakini kama madereva wako makini barabarani, wanafuata sheria za barabarani, haya mambo tutayapunguza kwa kiasi kikubwa. Kwa hiyo ndugu zangu, niseme msiba huu ni wa kwetu wana Kilimanjaro. Tunachotakiwa sasa Ni kuwaombea marehemu hawa, Mungu awapokee, na sisi familia ya marehemu Mungu awafariji sana, lakini na sisi wana Rombo Mungu pia atupe subira katika kipindi hiki kigumu.